E bwana, karibu sana katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Alhamisi na mijadala ya biashara ama uchumi. Moja kati ya jambo kubwa sana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bajeti ya Wizara ya Kilimo, ambayo bajeti hii kimsingi iliomba Wizara ya Kilimo iliomba bilioni 170.2. Wabunge walijadili kwa mabashasha manene manene. Hakuna mbunge ambaye aliangalia itikadi ya chama chake, kila mtu akimlilia Waziri Charles Tizeba kwamba kwenye kilimo fanya jambo, kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo 75% ya Tanzania wanategemea kilimo. Leo tunajadili mchango wa kilimo katika uchumi wa viwanda na hasa tukiangazia mjadala ambao ulirindima bungeni na umeisha jana. Leo ni zamu ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya Mheshimiwa Luhaga Mpina. Kwa hiyo kilimo kimeisha jana pamoja kwa watu walileta kaubishi, wamepitisha bajeti. Nipo na ndugu yangu Malembo Lucas, mkulima, mfuatiliaji wa masuala mtambuka ya kilimo na mfuatiliaji hata wa masuala mengine mengine, si ndio? Uko fresh?
Niko poa, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Ndio,
Hebu tumcheki kwanza Mheshimiwa Charles Tizeba, waziri wa kilimo, wakati anawasilisha bajeti yake kuna kitu ambacho alikigusia kama kipaumbele kwa mwaka jana kuelekea mwaka huu.
ndio. Mm.
Mheshimiwa Charles Tizeba alizungumza nini?
Katika mwaka 2017/18 wizara ilijielekeza katika kuimarisha upatikanaji wa mbolea. Kufikia Aprili mwaka huu, tani 435,178 zilikuwa zimeingizwa na wafanyabiashara walioruhusiwa na kusambazwa katika mikoa mbalimbali nchini, ukilinganisha na tani 332,000 kipindi cha mwezi Aprili mwaka jana. Kiasi hicho kilichoingizwa ni sawa na asilimia 89.73 ya wastani wa mahitaji ya tani 485,000 kwa mwaka.
Mheshimiwa Charles John Tizeba ambaye ni waziri wa kilimo aliyeteuliwa moja kwa moja tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2016, na kukumbusha alichukua nafasi ya Mwigulu Nchemba, ambaye Mwigulu Nchemba naye alichukua nafasi ya Charles Kitwanga kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo akaona anafaa kwenye Wizara ya Kilimo. Na ukisikiza hivyo ameongea jambo zuri namna ambavyo walifocus kwenye kilimo.
Mm.
Japo maoni ya wabunge kwa kweli yalikuja yani yakamwambia waziri unafanya nini huko kwenye kilimo?
Mm. Mm.
Mbaa zimekuwaje hivi na hivi. Hivi tukizungumzia mchango wa kilimo katika uchumi wa viwanda kwa kuangalia ule mjadala ambao umeridima bungeni, unaweza ukaniambia nini ndugu mkulima?
Bado kuna changamoto kubwa. Taswira ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ndio hali halisi ya wakulima wa nchi hii. Tunapoongelea wakulima wa nchi hii ni 75%. Maana yake ni nini? Wabunge wa Bunge la Jamhuri kwa 75% ni wakulima, kwa sababu wamechaguliwa na wakulima. Wamepitisha bajeti kimsingi, lakini kwangu mimi nasema bajeti imepita, lakini haiakisi ambacho wakulima wengi wanakililia ama na kukipigania. Kweli wabunge wameongea kwa nafasi zao, lakini unapopitisha bajeti ya bilioni 170.2 na fedha za maendeleo ni shilingi bilioni 98.1 kwenye idadi ya wananchi 75%, bado napata wasiwasi kwamba tunaelekea na kuwa na Tanzania ya viwanda ya taswira ipi?
70.
Kwa nini nasema hivyo? 80% ya malighafi inayoendesha viwanda inatokana na kilimo. Ni 20% tu inayotokana na umeme, mafuta na gesi. Kwa hiyo kama tuna lengo la kuingia kwenye viwanda, kwenye uchumi wa viwanda, hatuna budi kuwekeza kwa sehemu kubwa kwenye uchumi wa kilimo. Tufanye mapinduzi kwenye kilimo, na inawezekana, nafasi hiyo tunayo. Yaani kwa taswira iliyoonekana kwa michango ya wabunge, japo hatukuwa na wigo wa kuwasikia wote, lakini inaonyesha ni nini? Kumbe bajeti inayotakiwa ianze kati ya bajeti kuu tatu zinazolenga maisha ya wananchi wa kawaida moja kwa moja ni pamoja na sekta ya kilimo. Lakini tizama hata inavyojadiliwa mwishoni. Sasa ukiangalia hiki kilimo kinachangia 30% kwenye pato ya taifa. Lakini wabunge wenyewe wanakuambia ukichukua kwenye fedha za maendeleo za serikali kuu ni 1%. Sasa ukija kuangalia sehemu ambayo inachangia 30% kwenye shughuli za uchumi, kwenye pato letu la taifa, inatengewa shilingi bilioni 98.
98.1 kama shughuli za maendeleo. Wakati huo wakulima wanakumbwa na magonjwa. Kuna magonjwa leo yameingia, lakini yanahitaji yafanyiwe tafiti. Wakulima waambiwe sasa huu ugonjwa tiba yake ni. Leo wakulima wanahangaika na viwavi jeshi, vimeathiri kwa sehemu kubwa mazao ya mahindi. Wamekuwa wakibatisha, wengine wanatumia dawa za asili, achanganye sabuni sijui na katani. Kwa hiyo hakuna majibu ya moja kwa moja kutoka wizarani. Lakini kwa nini? Tunaweza tukalalamikia waziri, lakini ni fedha. Hatuwezi tukaendelea bila kufanya tafiti. Kimsingi mabadiliko ni makubwa sana katika sekta ya kilimo, na ndio maana leo tunahamasisha kutumia teknolojia. Sasa ili tunatumiaje teknolojia? Ni lazima tuwekeze kwenye tafiti, ni lazima tuwekeze, tuangalie kwamba ni nini sasa tunaweza kufanya kwa ajili ya kuinua uchumi wa wananchi wetu kupitia kilimo.
Kwa mfano kwenye kamati, unadhani hicho ambacho umekizungumza na tukimsikiza hapa Mheshimiwa Christine Ishengoma ambaye ni yupo katika hii kamati, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kilimo. Haya maoni hebu tumsikize, afu tutakuja kuniambia ni kweli ndio kitu ambacho nyinyi wakulima mnaona vile vile kinaweza kufanyiwa kazi na kikaleta tija.
Kamati inaishauri serikali kuongeza bajeti ya kilimo kutoka asilimia 4.8 ya sasa hadi kufikia asilimia 10 ya pato la taifa kwa ajili ya kilimo kama ilivyoelezwa katika azimio la Maputo na Malabo ili kuweza kuwa na ukuaji wa sekta ya kilimo kwa asilimia 6 ifikapo 2025.
Ambaye vile vile ni mbunge wa viti maalum Morogoro, unataka mapesa yaongezwe.
Ndiyo. Mimi nadhani hata mfumo wa kamati sasa unapaswa ubadilike. Nadhani hizi kamati zinatakiwa kama kamati ya kilimo itembee nchi, ikutane na wakulima huko vijijini, watakuwa wanapata taswira. Kweli tuna maazimio ya Malabo ambayo tulisema kila bajeti, pesa ya bajeti kuu 10% itolewe kwa ajili ya kwenda kwenye sekta ya kilimo, lakini kumbukumbu zinatuonyesha ishawahi kutolewa mara moja tena, sijui ni 1% mpaka 4.
Kilimo.
Sasa bado kuna changamoto zingine ambazo ukiondoa hayo maazimio yaliyofanyika Maputo, wawazungukie wananchi, watawaambia ni nini wanahitaji kwa sasa. Unaweza ukadhani mwananchi anahitaji soda kwa sasa, kumbe anahitaji maji. Kwamba tatizo linaweza sasa hivi kwenye uzalishaji wa mazao shambani likawa ni udongo. Udongo wetu pengine umepoteza rutuba, kumbe tunatakiwa tuanzishe sera ya kitaifa kufanya uchunguzi wa udongo wetu, kujua una upungufu wa madini gani, una magonjwa gani. Sasa itawasaidia wakulima hata anapo apply mbolea anajua. Leo tumekazania kusema mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia. Tumekazania kuambia watu watumie NPK, lakini tumejua udongo wetu na upungufu wa hayo madini, tunaujua udongo wetu na mahitaji ya hayo madini. Maana yake nini? Tunatakiwa tuwekeze pia kwenye kuangalia maeneo yetu kwa wakulima wengi. Mkulima anataka kulima mahindi, sio tu kufata mbolea zinazotakiwa, lakini afanye uchunguzi ajue huu udongo una mapungufu ya mbolea gani, nitrogen ipo kiwango gani, calcium ipo kiwango gani, ni nini natakiwa niongeze kwenye udongo wangu ili nizalishe bidhaa iliyo bora. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza kwenye tafiti, tunahitaji kufanya uchunguzi kwenye maeneo yetu mengi ambayo wakulima wa nchi wanalima na kuzalisha bidhaa zao, lakini tunatakiwa tuangalie pia upande wa masoko. Nashukuru kwamba kwa sehemu kubwa wamesema wameruhusu, wamefungua milango, lakini wameruhusu, tunaweza kusema kwa wakulima wengi ni too late. Wateja wetu wengi wa mahindi kwa East Africa ni Kenya. Kenya sasa hivi walivyoona plan A imefeli ya Tanzania, wakakaa na Ethiopia, leo wananunua mahindi mengi kutoka Ethiopia. Kwa hiyo unaporuhusu sasa hivi mahindi yatoke nje na wanunuzi wetu wengi ni wa Kenya, too late. Leo kuna watu wana mahindi yako mengi kwenye maghala, hawajui wauze wapi. Japo ni jambo la heri kusema kwamba wameruhusu, lakini wameruhusu wakati usio mwafaka, na wanaruhusu wakati hawajui mkulima gharama alizoingia kuzalisha yale mahindi, ana mikopo benki, hatujui. Lakini sisi analima kwa nguvu zake, anahangaika yeye, anapokuja kuivisha unampangia namna ya kuuza bidhaa zake.
Bwana Malembo Lucas huyo mkulima ambaye hapa alipo ananukia Chinese na carrot. Muda mchache ujao tunarudi usitoke.
Bwana, mchango wa kilimo katika uchumi wa viwanda umekaa vipi? Niko na Malembo, mimi ni Samson Charles. Unajua Malembo, sasa wakati wabunge wajadili budget walikuwa wanazungumza mpaka wanasema aisee, tuna watetezi. Hem, tuwacheki kidogo watetezi wa wakulima wakati wachangia bajeti ya kilimo.
Mkono bajeti hii kwa sababu moja kubwa, kwa bei ya mwaka jana kwa kilo moja ilikuwa shilingi 1200, lakini bila aibu mkulima huyu amejitolea kweli kweli. Bei ya sasa kwa kilo moja ni shilingi 1100.
Tunamwomba tena Mheshimiwa Rais, maafisa ugani hawa kwenye eneo la kilimo tunaomba wawajibike direct kwa katibu mkuu kusudi wawe na control moja kwa moja kutoka wizarani, otherwise tatizo litaendelea kuwepo. 75% ya Watanzania ni wakulima.
Alafu wakishamaliza hivyo wanapitisha budget. Yaani wakishamaliza hivyo budget isishapita.
Ishapita.
Ulimsikiza Mheshimiwa Nape Nnauye, ulimsikiza Mheshimiwa Hussein Bashe,
Hussein Bashe, Mheshimiwa Ditopile, Mheshimiwa Katani.
Ditopile. Yaani wanazungumza, Nape anasema mimi nitapitisha vipi, nikaweze vipi watu wangu wa Mtama kule? Kuhusu korosho, kuhusu ufuta, nikaseme nini? Alafu baadaye wanapitisha.
Mimi nadhani kwanza mfumo wetu huo wa wawakilishi bado ni changamoto, na inapokuja kwenye masuala mapana kama haya. Of course ukiangalia kwenye mjadala wameweza kushikamana, lakini mwisho wa siku walichokuwa wanashikamana hatujakiona matokeo yake. Kama wanatambua fika kwamba 75% ya wananchi wa nchi hii ni wakulima, wanakubali vipi kupitisha bajeti ya bilioni 170.2, sawa, kwenda kwenye shughuli za maendeleo na ni bilioni 98 tu nukta moja.
Yeah. 70.
Na mzee wangu mmoja juzi anapanua skeli ya uwekezaji wa miwa. Ukiangalia fedha anazohitaji kuwekeza kiwanda cha kati, sawa, tena cha kati, inakimbilia fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya maendeleo ya kilimo nchi nzima. Sasa ukija kufikiria kwamba bado hatujawa na dhamira ya dhati kwa maana ya kumsaidia mkulima moja kwa moja, lakini hiyo haitoshi. Kama tunataka tuelekee kwenye uchumi wa viwanda, ameongea Richard Ndasa kwamba pamba imeshuka.
Ndasa.
Pamba imeendelea kushuka kwa sababu pia ya kupangiwa bei. Leo tuna mpango wa kuondoa mitumba. Tunaondoaje mitumba kama hatuzalishi pamba ya kutosha? Tunahitaji kutengeneza nguo zetu, lakini material ni nini? Ni pamba. Sasa kama material ni pamba, tumehamasisha kulima pamba, tutaweza kuondoa hilo tatizo la nani. Unajua tunapoongelea chakula ni usalama wa wananchi. Maana mwisho wa siku mimi na wewe tusipokula, sawa, hiyo ni hali nyingine. Kwa hiyo tunaposema kuwekeza kwenye sekta ya kilimo kwa mapana yake, tunaongelea pia usalama wa wananchi. Lakini tukitoka kwenye usalama wa wananchi, tunaenda kwenye kuuza matirio yetu. Sasa changamoto ninayoiona mimi bado kwenye mfumo, ndio.
Tulia kwanza. Tulia. Gari yako sina tinted. Ina tinted.
Ndio.
Kuna maji sana pale, sio tukamwagiwa maji. Ngoja tu tuondoke kwa sababu muda umeshaisha, au sio?
Sawa sawa.
Tinted kwa ajili ya kuzuia maji. Asante sana Malembo.
Asante sana.
Bwana, big up sana kwa kufuatilia EATV saa 1. Mimi ni Samson Charles. Kwa Mungu tukutane.